45.
Mkuu,
Huyu binti naona anazidi kuvuka mipaka, anazidi kutupanda kichwani.
mkuu, nishakwambia muda mrefu, unamtetea tu, unamtetea tu. Ona sasa, ungeniruhusu mimi ningekuwa nimeshakafikiria mbali. Kana nizuia mambo yangu, kana niboa, kana nikera.
Yaani haiwezekani mimi nimempiga mtu kimbola ili nipate sababu ya kumuoa yule binti, alafu yeye ameenda kumtibu bure. Na nimeona kwenye rada zangu hapa.
Mkuu, kama unavyojua mimi ni wa kutengeneza kila mali, natengeneza mali, ila kila sema ameharibu. Alafu kila nikiongea unasema tumwache. Mkuu, kwa nini usiniruhusu nikafikirie mbali? Wa nini?
45. Siku zote hasira ni hasara. Kumbuka huyu binti tumemlea sisi wenyewe na tumemfundisha kazi sisi wenyewe, ni kwa manufaa ya hiki kijiji. Tukisema tumfike huyo binti, maana yake hamna kazi tuliyofanya, tutakuwa tumefanya kazi bure. Tumetumia nguvu kubwa na kazi kubwa sana kwa ajili ya kumfundisha yule binti. Mwisho wa siku ukimfyeka, maana yake itakuwa ni kazi bure. Kumbuka yeye ndiye atakayekuwa tiba mbadala baada yetu sisi kwenye hiki kijiji.
Mkuu, na wazo kidogo.
Wazo gani?
Kwa nini usiniruhusu nikampe onyo kwanza?
Kwa leo sina kipingamizi juu yako. Ni bora uende ukampe onyo kidogo tu, alafu uje unipe majibu ili ajue sisi ni akina nani na atuheshimu na kuruhusu uende.
Ugunile.
Da.
Vipi mshikaji wangu? Mbona kama una mawazo sana? Kwani shida nini?
Yaani mambo yamekuwa magumu sana.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Kila nikijitahidi kupanga mipango yangu inavurugika.
Yaani sijakuelewa. Hebu nieleze kwa ufupi.
Yaani nikipanga, yani kama kuna issue, kuna mtu ananiharibia issue. Yaani mipango inaharibika. Kuna nyota anaharibu mipango yangu.
Mshikaji wangu, usitegemee udalali wako. Udalali hautokusaidia kitu chochote. Bora wewe ni mwanaume, unatakiwa utafute kazi yako. Usijali kutafutiwa. Udalali hautokusaidia kitu chochote.
Ila mimi ndo nishazoea hiyo kazi.
Ndio maana mimi nakwambia wewe mwanaume, usijali kutafutiwa. Unatakiwa utafute mwenyewe. Sasa hivi unatakiwa ujali maisha yako, usitegemee udalali. Udalali hautokusaidia kitu chochote. Sasa hivi mjini hapa kuna jela na gesti. Tafuta kazi ndugu yangu.
Ila sawa, ngoja nitajaribu.
Sawa.
Kiawa. Kiawa.
Mkuu, yule binti anaonekana sasa anatuzidi sasa akili. Nimefika pale kwake, kwake hapa ingiliki, ameweka uzio, sijui ameweka dawa gani mkuu. Nimepigwa shoti.
45. Hii inawezekanaje? Hivi kuna dawa gani inayoweza kutuzuia sisi kuingia mahali tunapopataka?
Mkuu, pale kwake sasa hivi akaweka uzio. Ebu kajione,
Mimi sikuamini hata kidogo. Ngoja nikajionee mwenyewe.
ebu kaone
Ipo Shinza wene.
sawene. Tatizo mkuu, nikimwambia hataki kunisikiliza. Ngoja jione mwenyewe, ngoja kapigwe shoti sana katetea. Ngoja mkuu, vipi tena?
Huyu binti sasa naona kama anataka kutuzidi nguvu.
Umejionea mwenyewe.
Mpaka sasa sijajua ni dawa gani anayotumia inayoweza kutuzuia sisi kuingia pale.
Sasa mkuu, Mimi nakukubali, we ni mkubwa, nakukubali. Ulimwengu mzima wanakujua, kijiji kizima, hayupo wa kuongea wala hayupo wa kufanya chochote. Sasa tafuta mbinu nyingine.
Sawa sawa.
Huyu ni mtoto mdogo, tafuta mbinu nyingine.
Sasa basi itakulazimu uende kwa Tandiboy ili kuongeza nguvu. Na mimi nitaenda kwa mtu wangu ambaye alinipa nguvu. Baada ya hapo tutarudi tena kujikusanya kwa pamoja. Huyu binti ni mtoto mdogo sana, hatuwezi kumwangamiza, ni lazima tupambane naye na ajue kwamba sisi ni wakubwa zaidi yake.
Mkubwa, tukirudi wote tukakusanya nguvu, yule binti
Shwa. Limeisha hilo.
Hivi inawezekanaje mtoto mdogo atupande kichwani? Tumefundisha sisi wenyewe, na sitoshe kila siku tunakaa tunakubaliana. Kwa nini yeye anakuja kuharibu mambo yetu? Sasa ngoja niende kwa Tandiboy, ndio atakuja kugundua kuwa sikio haliwezi kuzidi kichwa. Sasa kama ni hapa, ila muda mrefu sijaja, yaani mazingira yamebadilika. Mzee, nafanyaje? Bahati nzuri yule dada nakuja hapo, ngoja nikimbia afu nimuulizie. Mambo.
Poa.
Samahani dada yangu, naulizia kwa Tandiboy. Maki ni muda mrefu kweli sijafika kwake.
Huyo Tandiboy ndo unayemuulizia?
Ndio.
Huyu mganga wa hiki kijiji.
Huyo huyo.
Ndo unayemuulizia wewe?
Ndio.
Sawa. Ngombe tu kitu. Kama umekuja kwa nia nzuri, unaweza ukaenda. Lakini kama umekuja kwa nia mbaya, rudi tu ulikotoka. Maana yule mbaba, huyo mganga mwenyewe ni atakukula hicho kichwa. Kichwa utakaa uamini.
Hapana dada yangu. Nimekuja kwa nia nzuri kabisa.
Basi sawa. Maki kwake hata sio mbali. Kwake ni pale. Ile nyumba pale hivi.
Nyumba hiyo?
Ile pale.
Kuna fuka ya kwanza ya pili.
Ndo Basi sawa sawa.
Dada yangu nashukuru. Baada ya miaka nyingi hatimaye umerejea katika imaa. Karibu. Asa mtaalamu, ndio maana nimekuja hapo nisaidie. Naona aka kabinti kanawachanganya sana, kanawagonganisha sana sana, lakini wewe una lengo la kukafyekelea mbali, yani kukaua. Uongo.
Ndiyo mtaalamu.
Nguruwe.
Sasa basi, vipi kuhusu deni langu?
Mtaalamu, nimekuja nalo.
Leta hapa deni langu, weka hapa. Ya, nguruwe. Harakisha, imekamilika.
Imekamilika mganga. Tena nimezidisha.
Ni yenyewe.
Ni yenyewe.
Ya, nguruwe. Sasa basi, ili tatizo lako ni dogo sana, nitalishughulikia. Nguruwe, najua una lengo la kumfyekelea mbali yule binti, yani kumuua. Nguruwe, uongo. Ni uongo. Kijana, chukua dawa. Chukua dawa. Chukua dawa. Hii dawa inaitwa Protector. Ni kinga ya mwili wako, ni kinga ya maisha yako. Inatakiwa uhakikishe umefunga mkono wako wa kushoto ukitaka kuingia kwenye majukumu yako ya uchawi. Unanielewa?
Ndio mtaalamu.
Unanifahamu?
Ndio.
Unanielewa? Nishamaliza majukumu yangu.